Lillahi alladhi yukawwiru layla ala nahari wa yukawwiru nahara ala layli wa sakhara shamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma ala huwal azizul ghafar. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitab wa yashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim ila an-nar wa la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Amma ba'd, hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha akatuweka katika vikaazi vya upendo, imani, huruma. Vikazi kama hivi vinaleta mapenzi. Mapenzi kwa nani kwanza? Si kwa wanyama. Mapenzi kwa nani kwanza? Si kwetu wenyewe. Tunaanza kupata mapenzi kwa Allah. Kwa hiyo wale ambao wenye kuvikimbia vikao hivi tunawapa taarifa kwamba hawana mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wameshakasirikiwa na Allah mpaka warudi katika vikao kama hivi. Wamezoea vikaazi vya maskani, wamezoea vikaazi vya sehemu tu mbalimbali, kona kona na chochoro za kihuni, wakaacha vile vikaazi ambavyo wenzetu waliridhiwa na wakaitwa kwa majina na vyeo ambavyo vitukufu. Mpaka leo ukipata kumtaja sahaba mmoja tu unatakiwa useme radhiyallahu anhu, kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, na zitaendelea mpaka tunaondoka tunamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba wameridhiwa, na ikiwa kama ni wanawake wameridhiwa, basi utapata moja kwa moja sifa ya mwanamke aliyeridhiwa, unakuta moja kwa moja unasema radhiyallahu anha, radhi ya Mwenyezi Mungu iwe juu yake. Sasa hii hali ipo leo. Wanaume wangapi wanashindwa au tunashindwa kupata sifa za kuridhiwa na Allah? Wengi wao wameridhiwa makazini mwao, wamepata vyeo mpaka mtu anaitwa mkurugenzi fulani, lakini usikii radhi ya Allah anhu. Unasikia mkurugenzi fulani kwamba ameridhiwa kule kwenye kazi, imebidi lazima wampe cheo. Lakini kwenye ibada, je, vyeo hakuna? Tunaulizana watu wanaokimbia kwenye vyeo kwamba wanakimbilia vyeo makazini, wanakimbilia vyeo mitaani, wanakimbilia vyeo kwenye miji, lakini kwa Mungu vyeo hakuna. Mbona vyeo vya Mungu tumevisahau? Au tunafikiria amekwisha? Cheo kilichomaliza ni utume, na maswahaba tayari wamemaliza vyeo hivyo, lakini kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivyo vyeo vipo. Suala la kuridhiwa mtu mpaka leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hayo na yapo, na inabidi watu lazima wafuatilie hiyo hali. Tumekidharau cheo cha Mwenyezi Mungu cha kuridhiwa na yeye. Watu bora waridhiwe mitaani, waridhiwe maofisini. Mtu anaridhiwa mpaka inafika muda amekuwa ni mkazi mkubwa wa klabu ya pombe, anakuwa muda mrefu yuko kwenye klabu ya pombe mpaka anaitwa mlevi sugu, mpaka anaitwa huyu mlevi. Mtaani pote anajua huyu mlevi, na sifa yake kwamba yeye ni mlevi sugu, tayari akeshalewa ajifanyie haja umoumo, na watu na wao wamfanyie mambo yasiyokuwa na maana, awe mwanamke awe mwanamme. Sifa hizi watu wanazipenda. Mabalaa kama haya watu wanayapenda, mpaka mtu ambiwe msanii, wewe umekubalika, watu hawawezi kukukosa. Lakini huyu msanii watu hawawezi kumkosa, lakini yeye Mungu kamkosa, na watu wanampenda, kumkosa hawamwezi. Na unaambiwa anaifundisha jamii. Sijui jamii itaeleweka vipi kumfahamu msanii wakati kakata nywele hazieleweki, kavaa mavazi hayatambulikani. Mwanamme mzima huenda akawa amevaa cheni, Akawa amevaa bangili, lakini bado anaitwa msanii na watu wanampa hadhi. Yawezekana mpaka akapata tunzo ya gari, akapewa nyumba nzuri, chakula kizuri, akawa na uhakika wa ufisadi wa maisha yake ya dunia. Akawa ana uhakika, narejea tena hapo, pengine inaweza kuwa watu hawakusikia vizuri. Akawa na uhakika wa ufisadi wa maisha yake ya kidunia, na watu wakasema maisha yake yako mazuri. Jamani, maisha mazuri ni kuridhiwa na Allah. Kwa hiyo hayo yote ilikuwa tunaitafuta nafsi ijijue iko pahala gani, kwa sababu nafsi ina kawaida ya kukimbia. Inawezekana mtu akawa yupo katika kikaazi, lakini akawa amekimbia kiakili na maarifa, na nafsi ikawa haipo, kabakia kiwiliwili tu. Sasa mtu kama huyu ana hatari sana kumweka mpaka akarudi kwa Allah, kumweka mpaka akarudi kwenye mahudhurio ya makusudi ambayo tunayozungumziana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufika katika wito huu. Nimeambiwa nimekuja skuli ya tumekuja. Sasa kama tumekuja, hili suala kwanza tulitizame. Tumekuja tusie kama wanyama? Tumekuja sie tumekuja tu kama wapumbavu? Tumekuja sisi ili pawe tumekuja, nafikiria patatoka vijana makusudi kabisa, wazuri kabisa, kama neno ilivyo tumekuja. Tumekuja moja kwa moja litakuja, tutalipeleka tumekuja. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu din. Tumekuja sisi. Sasa huyo alotuleta hapo tumekuja ndo anasema hayo, sijakupelekeni kwa shughuli zozote katika ulimwengu, mmekuja hapo duniani, tamko ndo lile lile, nimekupelekeni duniani na sisi tukakubali tumekuja duniani, ila liyabudullaha mukhlisina lahu din, isipokuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtakasia dini yake. Kwa hiyo wale wanafunzi ambao wamebeba kichwa la tamko ya tumekuja, waelewe wamekuja kufanya nini. Wasione kwamba ni kama jina tu. Wazee wa zamani walikuwa na majina ambayo ukitajiwa unaweza ukakumbuka. Kwa mfano leo tunaona kama kuna majina ya kishamba. Leo watu wanatafutiana majina ya kisharobaro. Kuna wengine humo ana majina ya kisharobaro, anaitwa Muhammad, anakwenda kuitwa Edi. Kama si sharobaro kitu gani huyo? Usikubali kuitwa Edi bwana. Hata nyumbani anaharibu hata ule wadhifa wa hilo jina. Hilo jina lina wadhifa bwana. Vipi utakubali kuitwa Edi na we ni Muhammad? Hebu tizama mwenyewe, ukitaja hili jina unaona raha, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunataja kwa huo wadhifa hilo jina, lakini sio huyo Edi ndio tukasema sallallahu alaihi wasallam. Huyo siye. Majina leo yamepotea. Leo mtoto anaitwa mzuri Fatma, Fatma, basi utakuja kuitwa anaitwa Datu, wapi na wapi. Yaani tunakwenda kule kule ambapo mwelekeo haufai. Sasa haya mara moja yabadilishwe. Ikiwa kama tumekuja, ina maana tuje vizuri. Sasa ije mpaka akili yetu ije, mpaka fikra zetu zije. Tumekuja tuje moja kwa moja, tujae. Na ukitaka tujae ili eleweke kama sisi tumejaa kifikra, Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, ambao wanaojifahamu neno tumekuja, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika imani moja kwa moja, mje hasa, muivae hasa ile imani, muvae hasa ile imani ya dini ambayo kamili kabisa. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msije mkafata nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, kwa hakika shaitani yeye ni adui ambaye wa wazi kabisa. Kwa hiyo wazee walikuwa na majina.
Kwa mfano, mtu anaweza kutaja jina ukaliona kama la ajabu, Makame. Kiswahili ndo Makame, lakini lile jina wazee hawakukusudia Makame. Tena hii Makame inakwenda kwa ulimi zetu tu, tena ndimi zetu, mtu ya makazi ya mitaa watu wamezoea. Tena mwingine akikutajia hiyo Makame, Makame, lakini ukiitizama kifomula maana yake Makame unakuta ni bado liko ni jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Makama Mahmuda. Tunarudi kwenye makama, aitwe Makama Mahmuda, subhanallah. Lakini ukilibakisha ukaliita Makame litakuwa Makame tu. Lakini tuangalie, kuna majina mengine. Leo mtu anaita majina mazuri, lakini mtu anafika kuliita anamuita Jaku, mwanae anamuita Jaku, Jaku. Sasa Jaku utaliona kama jina la kishamba, sijui inawezekana ikawa yupo hapo Jaku. Asiingie huzuni Jaku, tunataka kumwambia kwamba hili jina ni zuri tu, tena limo ndani ya Qur'ani, na kama tutalitoa hapa yeye mwenyewe atapenda, ataona aitwe kila wakati. Tunapata ni vile vile ni sehemu ya wadhifa ya taarifa ya kufika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad jaakum. Kwa hivyo huyu haitwi Jaku, anaitwa jaakum. Tayari tumemfahamu ambaye anaitwa Jaku Kwa hivyo anaitwa jaakum, kwa hakika amekujieni huyu nani? Laqad jaakum rasulun min anfusikum, amekujieni mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye ana nafsi kama nyinyi, hakuwa malaika, lakini sio kwamba nafsi zikawa sawa. Katajwa nafsi kwa kuwa ni kiumbe sawa, na alafu ni mwanadamu. Ili tusiingie woga, tungeletewa mtume akawa malaika tungelikimbia, na vile vile tungeona bwana, sifa yako hailingani na sisi. Wewe umemwona mtu tuseme akawa anaishi, alipotamani kuoa akasema ili mie hasa nsikilizane vizuri niozeshe mbwa. Kweli nitafahamiana naye kwa vizuri kuliko mtu mwenzangu. Mtu mwenzangu atansumbua. Sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine, kaona alete kwa jinsia zetu sisi na nafsi zetu sisi tulivyo, lakini kibakishwe nini? Wadhifa, madaraka, sifa. Haya yatakuwa yamebakia kwao zaidi kuliko kwetu sisi. Lakini haijawa tena kwamba mie kumfata mtume siwezi bwana, mtume kapewa mangapi bwana? Bado hapo. To Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sifa mbalimbali, na sifa hizo kwa maana lazima tubadilike. Na yeye Bwana Mtume akajipamba nazo sifa hizo, kwa vile alivyopambwa ikabidi azizungumze sifa hizo. Buithtu liutammima maqama al-akhlaq, anasema nimepelekwa ili kutimiza tabia zilizokuwa njema. Ina maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye mtimizaji wa tabia zilizokuwa njema, hatokezei mwingine. Sasa ukiangalia tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo kuna watu eti tabia zao njema zimekuwa kwa sababu ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwizi imekuwa haibi, anasema uongo asiseme uongo, anozini anaambiwa asizini, anolewa anaamua kwamba asilewe, alokuwa na hawara anasema nitapeleka japo futari tumie mwenyewe sitokwenda.
Hiyo futari kaileta nani kama si ufisadi? Futari mtu kaipeleka yeye, halafu anasema kwa hawara wangu siku hizi sendi napeleka futari. Hiyo futari ulioipeleka ni ipi? Na yoyote tunamwambia anokula futari kutoka kwa kimada, amekula futari ya zinaa. Kala futari ya zinaa. Na kama kala futari ya zinaa itakuwaje matokezo yake? Hili lazima tuliseme, maana kuna watu wanasema mie mjane wa Mungu. We si mjane wa Mungu, we mjane wa shetani. Ingelikuwa mjane wa Mungu ungemwogopa Mungu. Mie mjane wa Mungu nifanye nini? Hapa nilipo sina cha kukila, sina cha kukivaa, watoto wamenizunguka. Moto je haujakuzunguka? Au uliwaona watoto tu we? Sasa ili uwe mjane wa Mungu, ina maana lazima ikiwa mjane wa kiume au mjane wa kike amuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, abadilishe tabia yake. Lazima ieleweke, iko tabia inalingana na yale mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amepelekwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sote katika umma wake kufundisha tabia na kukamilisha tabia zilizokuwa njema. Iweje leo sisi tuwe watu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaumu yake, halafu tushindwe kufata tabia njema? Itakuwa ni vichekesho mbele hata kaumu zilizopita wakaja wakauona ummati Muhammad unakuja na madhambi ambayo wao wenyewe huko walikuwa wakiyafanya kwa uchache wenzetu, sisi ndo tunayafanya kwa wingi, tunakwenda kwa wingi motoni. Mwezi huu ni mwezi ambao tumepewa sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ramadhani. Na watu wakiiona hii Ramadhani wanafikiria ni mwezi wa maskhara, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataka kwa mwezi mmoja watu wabadilike afya zao, watu wabadilike tabia zao, watu wabadilike vyeo vyao. To tunasema watu wamekimbilia vyeo vya dunia, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawasema wenye kukimbilia vyeo vya dunia, innakum sataharisuna ala umara, kwa hakika nyinyi mnakuwa mnapupa ya kuyakimbilia madaraka, kukimbilia vyeo vya dunia. Fasatakunu nadama yauma alqiyama, kisha mtapata majuto siku ya Kiyama. Mtakuja kujuta kila anayeng'ang'ania uongozi halafu akawa uongozi huo hafati taratibu na sheria alizozipanga Mwenyezi Mungu, hasaidii mayatima, hawakatazi watu maovu, anafurahia maovu yanapotendwa. Ikiwa hata kiongozi wa ndani ya nyumba yako, usije ukafikiria wale ambao waliochukua madaraka tu peke yao. Hata mtu kujitwika wake wawili watatu, akawa yupo tu kama boya la pwani, anachokijua yeye kuwauliza wanawe tu basi, vipi Ramadhani vipi, mnataka maboga eh? Maana amekuja kula maboga tu, ibada wasifanye hawa. Nikuleteni na njugu mawe na nini chengine mnataka? Vipi ile futari jana ilitosha? Haikutosha, wapelekee na moto. Si hachagui mtu ninalochuma bwana. Mtu hachagui, mtu mbaya hachagui anachuma nini, anapeleka nyumbani kwake moto. Watu wanakula moto ndani ya matumbo, mradi watu wale tu. Na kwa vile wamezoeshwa watu kulelewa na kula sana na starehe nyingi, basi unakuta heshima pia inaondoka, imani inaondoka. Mnapupa ya kuyafukuzia madaraka, lakini mtakuja kujuta siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutoe katika sifa hizo. Namwomba Mwenyezi Mungu ajalie uadilifu, heshima na upendo. Leo mwanafunzi utamuona ni mwanafunzi, lakini si mwanafunzi tu kwamba ndo anajifunza elimu iliyokuwa sahihi. Imekuwa mwanafunzi mpaka wa kujifunza elimu za upotovu. Kuna watu hivi sasa wanajifunza mambo mbalimbali.
Kutaka kuyajua maasi yanafanywa vipi. Leo ukiingia katika baadhi ya mashule, basi shule nyingine unakuta moja kwa moja zimeingiliwa na watu wa tofauti, wanaume na wao kuwa mashoga na wanawake nao ndio kuwa kama mboga. Hili ni tatizo. Hii haiwezekani. Lazima watu wakubali mfumo unaokubalika, waende na tabia zilokuwa nzuri. Heshima lazima iwepo. Kuna walimu ni baadhi yenu hamutaki kuwaheshimu. Wewe kama hukumheshimu mwalimu, elimu yako utakayoipata itakutia wazimu kabisa. Ukiwa hutaki kumheshimu mwalimu na kile alichokufundisha ni sahihi, elimu yako itakutia wazimu. Utajenga kibri, si wazimu mdogo huo, si mpaka urushe mawe. Toka unajenga kibri, yule kansomesha lakini yule hakusoma kuliko mie. Unajenga kibri. Kumbe pale ulipofika mpaka ukafika pale ni mchango pamoja na taaluma yake imo. Na dharau cha mtu kidogo bana. We ushukuru hicho kidogo alichokupa, ulikuwa nacho hapo mwanzo. Kama huna heshima, we utakuwa ni mtu gani? Ni ukosefu wa adabu. Lazima mwalimu umfikirie, usifikirie kuwa analipwa mshahara tu ukaona ndo amelipwa mshahara imetosha. Fikiria na wewe ulipe ihsan. Hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Si ihsani ndogo mtu kukuongoza njia akakupa maisha, maisha ambayo usifikirie yatakuwa ya dunia tu peke yake. Utapata kazi, utaajiriwa, utakapoajiriwa utapata mali, utaishi vizuri. Utakapopata mali kwa kutokana na unaonekana ndo msomi, tizama sasa, itabidi utafanya mambo ya kheri mbalimbali, mwalimu naye kinaingia chake, kwa sababu yeye ndo alikuwa mchango wa kukufikisha pale kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo wa mwanzo kukufikisha pale, lakini kataka lazima kuwe kuna uongozi. Kwa hiyo wale ambao waliokufikisha pale na wao wataingia katika jukumu kwamba wamekufikisha pale kwa yale ambayo waliokusomesha. Lakini ikiwa kwamba wamekufikisha pale alafu ukafanya mabaya, mwalimu hahusiki, atahusika kwa yale aliyokufundisha. Kama alikufundisha mabaya, mwalimu atahusika naye atakuwemo. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, mwezi wa Ramadhani kama tunavyouona si mwezi wa maskhara. Watu wanaishi katika mwezi kama huu, habari hawana. Watu wanaikimbia Ramadhani, hawaukimbii ukimwi. Mtu yuko tayari apande chombo ende katika miji ambayo watu wanakula hawana wasiwasi, akatafute na wanawake ambao hao walikuwa washakuwa mboga. Ndio wazungumza hapa, wanaume wanakuwa mashoga, wanawake wanakuwa mboga. Ndio kabisa. Mboga kwani ina tabu? Ukitia maji tu shalala. Kabisa. Sasa hiyo ndo hali. Je, leo tutafikia wapi katika hali kama hiyo? Lazima tutambue hali ya mambo tuliopewa na hazina, tuziweze kuzitumia vizuri, tusizitumie vibaya. Tuweze kuzitumia vizuri, tusizitumie vibaya. Sasa katika kutumia vizuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mna mafungu matatu. Mna mafungu matatu. Kuna fungu la kwanza ya mambo ambayo ndani ya miezi mengine ndiyo kawaida yetu na ndiyo ambayo tumetakiwa kuyasimamisha kwenye miezi mengine, pasi hata ikifika Ramadhani, kwamba sio mtu mpaka ishafika Ramadhani ndiyo ambayo anasema kwamba Ramadhani imefika, hebu tufanyeni mambo haya. Kumbe hayo mambo yalikuwemo toka miezi iliyopita, miezi 11 yote. Mambo haya ndani ya maisha yake mtu anatakiwa yasimamishe, ikiwa maamrisho aamrishike, ikiwa makatazo akatazike. Kwa hiyo yamo ya kawaida Ambayo mtu amefunga vizuri, imani yake na itikadi yake iko vizuri, hayo mambo yapo ya kawaida. Kwa maana muumini ndiyo matendo yake, muumini ana mambo ya kawaida. Sasa haya mambo ya kawaida ambayo yamo ndani ya maisha lazima tuyakumbuke. Zinaa itakuwa ni haramu, si mpaka labda ufike mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu ndo akahame kwa kimada wake. Uharamu wa zinaa uko pale pale, uharamu wa pombe uko pale pale, uharamu wa kusengenya uko pale pale, uharamu wa ushirikina uko pale pale, uharamu wa dhulma uko pale pale. Sasa haya mambo tusije tukafikiria kwa sababu ya kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo jamani tujitengeni na haramu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema nimekupelekeni muitakase dini yangu. Sasa kama tuitakase dini, ina maana lazima tufanye vizuri. Mani jitanaba haram khalasa dinu, yoyote yule ambaye atajitenga na haramu ameitakasa dini yake. Kumbe ili tuweze kutakasa hata vitendo vyetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja kwa moja ni kujitenga na haramu tu. Tena si kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa muda wote, kwa sababu tulitakiwa sisi tuitakase dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo watu wametakasa nyuso zao, wametakasa nguo zao, wametakasa majumba yao, wameyatakasa magari yao. Kwa hiyo watu wameshindwa kuitakasa dini, na huwezi kuitakasa dini kama haijatakasika nyoyo. Leo nyoyo zimekufa, bora betri za simu zinatiwa chaji kuliko nyoyo. Watu wanaishughulikia simu ikiwa haina chaji, mtu anapata tabu, anasema bwana, mipango yote imeharibika bwana, simu yangu haina chaji. Mipango yote imeharibika, humjui Mungu. Humsikii mtu kusema hivi, mipango yote imeharibika, mzinifu wewe. Mipango yote imeharibika, mshirikina huyo. Mipango yote imeharibika, kwamba mtu anakwenda bila hata ya dua. Dua pia mtu hafanyi dua, hamtaji Mwenyezi Mungu kwenye mambo yake. Walimu mpo hapa, sijui mwalimu gani atakayeanza kuandika pale, maana wakati mwingine akiandika kizungu ndo anajisahau kabisa. Hao walimu wa kizungu lazima sijui wengine wana kizunguzungu. Maana yeye kila kitu hujifanya yeye ndo mzungu, skuli nzima mzungu yeye. Kwa kuwaje mwalimu wa English? Hii ni dawa itufike sote, na mie mwenyewe inanipiga nyundo. Kwa hiyo msianze kuwatizama nani mwalimu wa English mkaanza hii. Je, na wewe unasomeshwa English inakuwaje? Wewe unayesomeshwa English na wewe unakuwaje? Umekuwa hivyo hivyo English English tu eh? Sasa hii ndiyo hali. Kwa kweli lazima tuangalie, tuwe na nidhamu. Je, tutampata mwalimu ambaye anaanza kuandika akasema tu kwenye tamko lake, angalau kwenye nyoyo ameanza kushika chaki akasema bismillahir rahmanir rahim? Je, wanapokaa katika vikao vyao walimu na wanafunzi, time za mapumziko ama hata time za kufanya nini, discussion, nazo time naita discussion, sawa? Na hii imo, hii discussion imo kwenye dini, lazima uwe na discussion. Kuna muda wakati mwingine inakuwa hata hiyo inaitwa recess, sijui recess, sijui hiyo imo recess.
Sawa, taijua zaidi nyie, mmeshamaliza zamani. Nikisema nishamaliza sikusoma, kwa maana kubabaishwa babaishwa maneno ya kubabaishana. Kusoma mtu amalizi mpaka kiyama mtu anasoma. Kitakapotujia kiyama ndo tunafunga daftari la elimu, lakini tutaendelea kusoma. Ndio maana ukakuta wengine hawana vya kusoma, wanasoma uchawi. Ndio. Kwa hiyo unapata muda wa mapumziko, hata kwa mtu na mkewe mpate muda ndani ya majumba. Tunawaambia watu na wake zao wapate muda kidogo, yuko recess. Upatikane muda huo. Leo nalikuta baba linaingia ndani halicheki, limekuwa kama linatoka vitani. Naambia watu wengine, bwana muwe wapole. Pa ukali weka ukali, lakini pa upole papatikane. Kuna baadhi ya watu ndo mameneja, basi anajifanya meneja mpaka nyumbani kwake, kila wakati kauchuna tu. Mke anakonda kama panya alotiwa maji. Kwa kuwaje mumewe meneja? Basi imekuwa balaa. Lakini waongo wengine wakiwa ofisini wanacheka sana na watumishi wao wa kike. Nataka mtumishi wa kike awe na ndio anapokea mafaili yangu. Ngojea uje muona malaika anapopokea faili lako kulipeleka kwa Mungu, ndio utapojua. Leo inafika mpaka mtu anasema niko ofisini kwa bosi, naambia piko isintoke. Isikutoke piko. Ndio tunaambia baadaye si mtakuja ajiriwa. Mkeshaajiriwa si ndio hayo mnatekwa nyara. Vidole juu kama gari imepakiwa jeki. Zile neema za Mungu zote mmezitupilia mbali. Na mshahara wangu haishughulishi mtu, na mshahara wangu. Ewe una mshahara uko wapi we? Mshahara unaujua we mwenzangu? Wewe una mshahara unaendelea kuhara. Fanya mchezo na Mungu bwana. Fanya mchezo na Allah we. Tumia uzuri mshahara wako huo. Mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, si mpaka uambiwe wewe walishe masikini, lisha masikini. Kwa hiyo kuna mambo ambayo toka awali kiimani tunatakiwa tuwe nayo. Halafu hilo ndo fungu la mwanzo katika matatu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayo yamo yameingia yale mambo ya zamani, swala tano ambayo toka imani yetu iwepo hiyo kama kawaida, swala za suna zile ambazo tunazokwenda nazo mchana zipo kama kawaida. Naona? Kwa hiyo kuna mambo yapo, kula halali, kula halali, usingoje mpaka Ramadhani ndio ukasema futari yangu itakuwa njema. Kula halali ni jambo ambalo limekuja amri. Kwa hivyo lazima mtu ambaye hali halali basi akawa achagui halali na haramu, Mwenyezi Mungu atamtupa katika moto, mashimo ya moto, asimchagulie shimo gani la moto la kwenda kumweka. Wenzetu walikuwa wanaiogopa sana haramu. Leo sisi imekuwa haramu tunavamia. Eti kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo tuweze kujitenga na haramu. Atakayejitenga na haramu ndiye ambaye ameitakasa dini yake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atukinge na haramu. Vijana wanapopata ajira, wakishaajiriwa kwa vizuri, basi hawana anachokijua isipokuwa ufisadi, kutafuta Vespa nzuri, akatafuta kiatu kizuri kama pembe ya nyati, na funguo ambazo za store hujui store gani.
Jamani, huu mwaka huu tunaokwenda nao au hii miaka tunayoburura hii tukamalizia, maana inawezekana kwa mwaka huu ndo unamalizia mwisho wako wa maisha. Kwa hivyo useme huu mwaka huu lazima uwe na tahadhari nao, au hii miaka tunamalizia kwa kila mtu ahakikishe kwamba sera kubwa ni ujinga. Leo funguo tupu zinauzwa. Sera kubwa inayopelekwa katika mataifa na miji ujinga kuliko hata taaluma. Kwa nini ninasema hayo? Wala si matusi. Leo utasikia bwana, bwana huyu jamaa, bwana profesa, huyu nani bwana, huyu nani. Lakini jua hayo Mungu hajulikani kama si ujinga kitu gani tulionao. Si kutukana watu, ni kuwazindua watu tuondokane na ujinga huo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atutoe ujinga. Kwa hiyo unakuta kijana amenunua funguo, na mwanamke akimwona ana funguo nyingi anasema itakuwa na maduka huyu. Kaja na kivespa chake pale kashanunua, anakisafisha safisha kipikipiki chake pale na kiatu kinang'ara, mayo ndo yeye. Kwa hiyo hapo tena ina maana atakachokifanyia maasi ni ile riziki aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanamke asema nimepata bwana, bwana umepata bwana eh? Kuliko mbuzi eh? Maana na mbuzi na yeye bwana anaye, wasingezaa bila bwana wale. Kwa hiyo lazima mtu aangalie standard, aangalie kiwango inafikiaje hali ya kwamba mtu anajiona msomi lakini Mwenyezi Mungu hamtambui. Leo inafikia muda mtu anasema kuna waungu watatu, waungu watatu, waungu watatu. Hebu mtu akiambiwa, akisema hivyo, akielekezwa anaweza kuona vibaya. Akiambiwa haya waungu watatu na baba zako wako watatu, utakubali? Mtu ambaye baba zake watatu kwa mama yake mmoja, atakubali? Ataona kakashifiwa, ataonekana kwamba mama yake anafanywa kuwa ni muhuni, si ndio? Lakini Mwenyezi Mungu anasema wenye kugawa mitatu, kwa maana migawanyiko mitatu, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, kwa hakika wamekufuru wale ambao wenye kusema Mwenyezi Mungu amegawanyika katika migawanyo mitatu. Haya, kusema hivyo sio ndio tutakuwa tumewakashifu watu hadi nyingine. Tumewafahamisha tu, hatujawakashifu. Huku sikukashifiwa mtu, atakuwa ameelekezwa, lakini ana hiari yake. Mwanadamu amepewa muda wa hiari wa muda mchache, hiari ya muda mchache. Lakini leo watu wanajiona kama watakaa milele. Hiari ya muda mchache. Akitaka mtu imma shakira wa imma kafura, akitaka hiyo hiari ya muda mchache ambayo haina lolote, hana hila mtu, hana nguvu isipokuwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka atakuwa ni mwenye kushukuru kwa neema alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakutaka atakuwa ni mwenye kukufuru. Lakini asifikirie kwamba kufuru yake itampelekea labda kumtononesha katika mambo yake, kumfaidisha katika mambo yake. Kila aliyekufuru amekula hasara duniani na akhera, hata kama ana makampuni, hata kama anazalisha mali kiasi namna gani, hasara ipo, kwa sababu tutamwelekea tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile nimepewa muda, naambiwa umemaliza muda wangu, nimeshindikana kuvutwa nguo tu, lakini najua wazi kwamba ule muda niliopewa mwanadamu lazima tafakari iwepo. Sijui tena kama nitaongezwa japo na tano, maana nimeanza moja katika fungu la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mambo yale ambayo yamo katika kawaida yetu kiimani. Pili, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana matatu eh? Pili, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mna mambo ya ziada. Sasa hayo ndio ya kuyavamia, mambo ya ziada. Kawaida ndani ya miezi mengine utasoma hata Qur'ani, lakini ukiisoma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo hasa pahala pake zaidi pa kuboresha zaidi.
Na unakuta moja kwa moja kwamba hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisikilizwa vipi Qur'ani anakwenda nayo. Basi kila ikifika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, Saidina Jibril anakuja kumsikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisema kuhusu Qur'an, afala yatadabbaruna alquran, hivi mnazingatia yale ambayo yalikuwemo ndani ya Qur'an? Am ala qulubin aqfaluha, au kwenye nyoyo zenu kuna vizibo, kuna vizuizi, kuna kufuli maalum. Na ukiangalia sasa hivi kwenye nyoyo vipi? Qur'ani inasomwa kwa sauti nzuri, inasomwa kwa madaha. Unapata mtu anaisoma mpaka wengine wanasema ah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ukifa huozi we. Yeye haifati Qur'ani, sikaoza kabisa huyo. Linatajwa jambo ambalo la kuhuzunisha au adhabu, mtu utasikia ah, sikia kigongo hicho, kumbe kigongo kile kinampiga yeye. Shaambiwa kinampiga yeye. Wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na mnywe wala msifanye fujo. Inafika muda mtu futari anatupa kwenye madebe ya taka, anafikiria aya hii haimhusu yeye. Na mle na mnywe wala msifanye fujo. Angalia sasa watu leo kwa kuiona hii imeingia tu Ramadhani, twende kama mfano ingelikuwa tunapita nyumba hadi nyumba, ukaone magunia ya mkaa, ukaone vyakula mbalimbali, vitoweleo, sijui nini. Ingia kwenye mafriza, kuna friza limejaa wanyonge, wanatoka ute, wanafutari kwa ule ule udenda wao, wanajiramba tu, ndo mtu kashafutari. Kuna mijitu mitajiri haina habari ya kuwagaia watu riski. Anogawa ni Mwenyezi Mungu, eh? Lakini riski imewekwa, riski nasi fi aidi nasi, riski za watu zinapita kwenye mikono ya watu. Watu wanashindwa mikono yao kukunjua wakawaruzuku wenzao kama wao walivyopewa, wamekuwa wachoyo wagumu. Sasa Mungu anawapiga dafrao kwa vile wamemsahau Mwenyezi Mungu. Sasa haitajwi tena mji mtukufu wa Maka watu kwa ajili ya kwenda kuhiji. Matajiri sasa kwa kukataa kumkataa Mwenyezi Mungu, baadhi yao mtu akiambiwa nenda kahiji hataki, nenda kuhiji hataki. Mwenyezi Mungu anampeleka India mara tatu. Kuna matajiri India wanakujua, Maka hawakujui. Kwa ule ufisadi India wanakujua, Maka hawakujui. Pelekwa India mara tatu, na akifika kule anaambiwa ah, kwani kuna tiba hivyo? Mtu mtaki kumjua Mungu utapona wapi bwana? Fika huko unaambiwa bwana uje tena, isifike wiki. Sasa unajishauri, sijui nibakie hapa hapa au nirudi nyumbani. Haya, ukibakia pale pale pesa inaenda. Unaona nikirudi nyumbani matatizo, haiwezekani, safari itakuwa ndefu. Sasa kwa tajiri kuambiwa akae pahala wiki haiwezekani, anaona huku mali zake zinaibiwa, inabidi arudi Unguja. Nakuja mara moja, nitakuja huko. Akija Mungu anaambia itakuwa ndo hivi hivyo, pesa yako itamaliza hapa hapa, maana wewe hukutaka kumjua Mwenyezi Mungu. Fa ansahum anfusahum, Mwenyezi Mungu anasema tutawasahaulisha nafsi zao. Wale ambao wenye kumsahau Mwenyezi Mungu tutawasahaulisha nafsi zao. Ulaika humul fasiqun, hao watakuwa ni watu wahuni. Mafasiki maana yake mtu muhuni. Kwa hiyo baadhi ya matajiri magesti wanayajua ya kuwasafirisha wanawake wakenda wakawafanyia maovu, lakini mji wa Maka hajenda, seuze Maka msikitini hajaingia. Kwanza baadhi ya matajiri wanaogopa kwenda msikitini kuswali swala ya jamaa, wametengeza visikiti vidogo majumbani mwao, wanaogopa kuombwa. Hili nalo tutasema, wanaogopa kuombwa. Mwadhini mtoto wake anakimu mkewe, imeelekea hiyo.
Mke wangu njoo ukimu huku tena mbio. Watu Mungu hawamtaki, watajua kama njoo ukimu pesu pesu, tunataka kuswali. Tena mwanamke anakuja pale na rangi za mdomo anakimu. Kadi kama tu sala kadi ka Hey. Kadi kama tu sala, umesimama we kwenye moto, haikusimama swala. Hii hatari. Halafu wana uchoyo wa kuchukua watoto wao tu wakasomeshwa. Amwite ustadhi, njoo nisomeshe wanangu bwana, wapate kujua kidogo, nisomeshe. Huu uchoyo. Ana watoto mtu wa ndugu zake, ana watoto wa jirani yake wapo, eti atataka wanawe tu ndo wajesomeshwa, maana wanawe tu ndo waelewe wale wengine. Ndio maana Mungu anaambia sikupini wala hamjui. Mwalimu atakuja pale asomeshe tuition specially ya watu watano tu. Mtoto anakuwa kama bupuru la dafu, pesa kwao zipo, akili hamna. Mungu atakupa yote, pesa akupeni na akili akupeni. No. Mnataka akili, mshirikiane na wenzenu walokuwa hawana kitu nobe, viatu wanafunga waya. Lazima washirikiane na sisi, tunawaambia hivyo, lazima wasitutenge. Leo naambia mgonjwa wa ukimwi ndo asinyanyapawe, sijui msimnyanyapawe huyo. Matajiri baadhi yao, sisi watu wanyonge wanatunyanyapaa. Hili halijasemwa kwa sababu matajiri ndo wengi wana kibri baadhi yao. Hili halijazungumzwa hili. Lakini mgonjwa wa ukimwi tu ndo asinyanyapawe. Kwa sababu gani tusimnyanyapae mgonjwa wa ukimwi? Kwa sababu hili jambo watu hawataki liondoke, la zinaa. Kuna madanguro yanatoa leseni, leseni wamepewa specially, si leseni ya kuendeshea gari, leseni ya kuendeshea zinaa. Inaendeshwa ile zinaa kama inavyoendeshwa gari, si unaona inapita mitaani, na zinaa inapita mitaani, hiyo inakata darajani, ikikata darajani imeingia pahala pengine, hiyo inakwenda kona. Wapi tutafikia? Sasa kuna mambo ya ziada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niko kwenye swala la pili. Mambo ya ziada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, swala ya tarawih, Lailatul Qadr. Subhanallah, mambo ya ziada hayo. Swala za tarawih, Lailatul Qadr, ibada ya sunna kuwa ni faradhi. Subhanallah, moja kwa moja, na faradhi ikapata daraja 70. Subhanallah, ikawekwa kiwango kwamba 70 zaidi, faradhi ile inawekwa 70 kuonyesha kwamba kuna na mambo ya ziada. Sasa haya mambo ya ziada ndio tuyakimbilieni, na mambo ya ziada la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Ziada hiyo, ucha Mungu atakaopata mtu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tofauti na ucha Mungu atakaopata kwenye mwezi wa kula mchana. Si kama upati mwezi wa kula mchana ucha Mungu unapatikana, lakini ukiupata katika mwezi wa Ramadhani ucha Mungu wake unakuwa una kiwango kikubwa sana, kwa sababu una mafundisho mengi ambayo yamepelekea mpaka Mwenyezi Mungu aweke daraja ya juu. Kwa hiyo ucha Mungu wa daraja ya juu unaopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni ucha Mungu wa hali ya juu kabisa. Man qama Lailatul Qadr imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote yule ambaye atakayeisimamisha Lailatul Qadr kwa imani na kutarajia malipo mbele ya Mwenyezi Mungu, atamsamehe mtu madhambi yake aliyoyatanguliza. Ina maana ni nafasi ya kusamehewa madhambi mpaka tuliyotanguliza. Tizama ucha Mungu ambao unapatikana, yani unapatikana kwa mara moja, ambao mwezi huo mtu lazima anabadilika vibaya, na kama alikuwa mcha Mungu akiongezea ucha Mungu unaopatikana hapa ndo hatari, kwa sababu mwezi wa kula mchana mtu anaweza kuwa mcha Mungu, Lakini uchamungu wako ukawa kidogo, wakati mwingine unashuka. Sasa mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu anapandisha daraja zaidi, unazidi kukumbuka zile sera za uchamungu. Mara sera za uchamungu zimo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ilivyokuwa watu wakati wa kampeni ndio wanatangaza sera zao. Kwa hivyo na hapa ndo zinatangazwa sera za uchamungu ndani ya mwezi huu. Muombeni Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujalie salama, tuwe na mafundisho mazuri. Kwa hiyo unaikuta Lailatul Qadr ndani yake, na unakuta kwa hadithi nyingine, man sama Ramadhan imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo atasamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe. Sasa je, hiyo kuifunga hiyo Ramadhani sasa ndo kazi? Maana kuna watu hawana kazi, watakuwa kazi yao kusikiliza kasida za vinanda tu, ndo wanaona tayari hapo. Kasida za vinanda tunazisema hizo, hizo ni ndugu yake tarabu, wajue kabisa kama zile kule za huyu wa shangazi. Tunawaeleza, kwani tusiseme jamani? Kasida ni ndugu yake tarabu wa mjomba na shangazi, ndugu yake disco. Na mtu utasikia hii kasida ya harusi. Ah, harusi gani? Vinanda hatujui ka haramu, vinanda haramu, haramu vinanda, mziki haramu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala talbisul haqa bil batil wa taktumul haqa wa antum ta'lamun, msichanganye mambo ya haki na batil na mkaificha haki hali ya kuwa mnajua. Haki ni kumtaja Bwana Mtume na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni haki. Watu wasije wakasema anawakataza watu wasimsalie Bwana Mtume. Unakitambua tunachokikataza, usijitie pambani ukataka kupita kwenye ukuta kama mchawi wakati mlango unauona. Kwa hiyo haki ni kumtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusikilize alivyoswaliwa Bwana Mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Je, tulisikia vinanda hapo? Mungu akasema tieni na vinanda. Tupumbaza bwana, tuhangaisha, nyoyo zinakufa kwa vinanda. Sasa watu hawataki kusikiliza Qur'ani, imekuwa hakika nini tena. Mwanamke anaweza kukaa anapika futari hivyo, ibadilisheni hiyo kasida huko. Kasida kama shida, fanya mchezo. Mashairi hayakukatazwa, mashairi hayakukatazwa, watu na watoe tu mashairi, lakini mashairi yenye kheri yanakumbusha umauti, ya watu wanakumbushwa akhera yao, wanazungumziwa vizuri. Zamani kulikuwa kuna kasida, wewe mwenyewe utapenda raha, wallahi. Unasikiliza kasida wakati mwingine machozi yanaweza kutoka, lakini leo wapi? Vurugu, watu wako uchi, wanamswalia Bwana Mtume, kumbe wanamswalia shetani. Mtume anaswaliwa hivyo mchezo. Wala talbisul haqa bil batil, msichanganye mambo ya haki pamoja na batil. Wa taktumul haqa wa antum ta'lamun, na mkaificha haki hali ya kuwa mnaelewa. Watu wanafanya hayo wanaelewa. Leo pesa chungu mzima, tukisema hapa yeye anasema nini yule, anafanya mangapi yule, msitafute uchochoro, huu ndo ukweli. Tabaki hivyo hivyo, hatubabaiki, tushasema. Na anotaka kujua atajua, asotaka shauri yake. Sisi kazi yetu kufikisha ujumbe, na Mwenyezi Mungu inshallah atatulinda, atatuongoza, atatupa kheri, atatufungulia baraka. Tutakubaliana, tuache mambo ya mengine ya kipuzipuzi. Tutafaulu vipi sisi wakati sisi tunahitaji kuwa waumini bora? Vipi tunaweza tukafaulu?
Kwa hiyo mna Lailatul Qadri ndani yake, na ndani yake kuna uchamungu kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mambo ya ziada, kuna swala ya tarawih. Subhanallah, hata kisimamo kile cha usiku si sawa na miezi mingine. Ha? Kisimamo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu kama atasimama tofauti na kuna kisimamo chengine mnakijua mwenyewe vijana, na sasa hivi mmebanwa sana. Kipindi kama hichi kuna mibarobaro tele haina wake humo, ndio, na wanawake hawana waume, tumeshikwa tu, lakini wengi mshafikia kwamba muolewe na wengi mshafikia muoe. Mtu anaota majipu tutafikiri tata limegongwa. Halafu tunasema nidhamu, nidhamu bwana, mtu kuwa na mke ni moja kati ya nidhamu. Wazee wa zamani walikuwa wanasoma huku wanawake zao, halafu hata ufahamu mtu mwenye kuwa na mke na alokuwa hana mke ufahamu tofauti. Nyie mnajidai mashughuli mengi, atakuwa na waza kula asinywa. Mungu mwenyewe ndo kashasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Tena alokuwa hajaoa mapepe hajatulia, alokuwa hajaolewa mapepe ndio naona. Mwenyezi Mungu anasema litaskunu ilaiha, katika dalili zangu ili muelewe kwamba Mwenyezi Mungu yupo, kukumbieni wanawake, kwa maana wake zenu. Azwaja ni mke, litaskunu ilaiha, ili mpate mtulie. Hata mwalimu kama hajaoa hajatulia, anaweza akampa ujauzito mwanafunzi, unasema hivyo hivyo. Msipige makofi, haramu makofi. Watu wa motoni wataadhibiwa mpaka watapiga makofi. Si ndio nakwambieni kuna mambo lazima tuwepeane habari vizuri. Sawa? Umefurahi muumini, hutakiwi kupiga makofi. Fanya fikra tu kwamba kuonyesha kwamba kweli umefurahi, na usifurahi sana mpaka imani ikapotea. Falyadhaku qalila waliyabku kathira jazaan bima kanu yaksibun. Hivyo mnavocheka, mnacheka kidogo, lakini watu watakuja kulia sana. Kwa hiyo turejee katika topic ambayo nimemaliza muda. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja mambo kwa mipangilio. Jamani, tuheshimu na hii baraza hapa au hichi kikao kiheshimiwe. Halo huku si wapumbavu, ni watu ambao wanajielewa, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutajielewa sisi na nyie. Ndio inavyotakiwa hivyo, sio uwepo wepo tu. Upo upo tukiletwa kondo mnavaa. Na jamani, haijatokea kukosea siku moja mtu baadaye ikawa anataka kupanda Honda au pikipiki akavaa kondom asivae helmet. Haijawahi kutokea hiyo. Maana wangejitia usahaulivu, mtu siku moja akavaa kondom ya kichwa hiyo akasema, ah, helmet langu nimelisahau, umeona? Maana ndo zote tumeletewa helmet za huku na za huku, tupate tusiumie vichwa. Lakini naona ajali zinaongezeka. Haijawa dawa. Dawa ni kurudi kwa Mungu. Dawa ni kurudi kwa Mungu. Watu hawamtaki Mungu watateketea. Sawa. Kwa hiyo litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia. Kwa kweli tutafikia pahala mwisho mtakuja kusema wanafunzi hawana adabu, mwanafunzi anamkonyeza mwalimu. Jitu lishabaleke muda mrefu lisimkonyeze mwalimu. Halafu mwalimu, huna adabu, huna adabu, nitakupiga mie wewe.
Na nasema hayo si kwamba nakuruhusuni mkakonyeze walimu nyie. Hey. Kauchezee moto wa Mungu utizame. Jikaze. Jikaze. Pamoja na kwamba balehe ina kichaa, lakini jikaze. Jitahidi na ufanye ibada sana kwa balehe, fanya ibada sana. Wacha Mungu alisema tulikuwa tunatumia mambo matatu tulipokuwa hatuna uwezo wa kufanya ndoa, mambo matatu. Leo yashikeni ya wanawake na wanaume, shikeni habari hizo, mliokuwa hamjaoa na mliokuwa hamjaolewa, na walimu wajane huko wanawake na wajane wanaume, asikie habari hizo. Na hawa wajane wanaume mimi naona hata hawana sababu, kwa sababu ndo kazi wanafanya. Kwa nini asiwe na mke mtu? Huyu mwanamke ndo tuseme hajapata mchumba, ndo ngazi na paa, hajui ataolewa na nani. Basi hata wewe mwanamume humjui utamoa nani, kama si ujinga kitu gani? Huyu mwanamke ana gatigati, sijui atakayenioa nini, na lakini tabia ya kuchagua nayo. Anaweza kuwa kaambiwa na mwalimu mwenziwe nikuoe, atajipindisha huku akenda huku, nikuoe, sijawa tayari. Uko tayari kwenda motoni au vipi? Ndio ulikuwa tayari hilo. Bas, haya mambo lazima tuyaangalie. Kwa hiyo ndoa litaskunu ilaiha, ili mpate mtulie. Ndoa mtatulia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutulize ndani ya ndoa zetu. Kuna wengine wana ndoa zao hawajatulia. Kama hajatulia mwanamume aongeze mke mwingine kwa amani kabisa na upendo, si kwa kumkomoa yule mke wa zamani. Maana wengine wanaoa kwa kuwakomoa wake zao. Wewe nitakuolea wewe, ngoja kiboko yako, nitatafuta bonge wa mtoto wa sanamu. Mbaza watu tu. Tafuta mtu mwenye heshima yake, ataweza kusikilizana na mwenziwe, mke mwenziwe. Hilo lipo eh? Wanawake huko tunakwambieni. Bora nimalizie ya matatu. Ili moja la Ramadhani sijalimalizia. Tumesema kuna ziada ndani ya Ramadhani, halafu kuna mambo mengine ya mwisho, makundi matatu. Lakini haya matatu muhimu sana kwa vijana. Wanasema wacha Mungu tulikuwa hatutumii vyakula ambavyo vinazidisha matamanio. Supu, ndio vijana wapiga supu hao za meno yao. Nyie msile supu sana nyie, mtakuja shtakiwa. Michuzi ile mizito mizito msipende. Hata wakike huko msikie huko kwa vishkaki nyie na virojorojo, mtilie uchapuke, wewe utakuja chapuliwa wewe. Hey, shauri yako, fanya maskhara wewe. Vyakula vizito vizito hivyo vimeeleweka. Supu ya mbuzi kidume ile, tende wajawazito wale sana. Wewe barobaro unapiga sana tende Ramadhani hii, sema itakusaidia ile saumu tu. Lakini kama si saumu, mwezi wa kula mchana, kama unapenda kula tende kila wakati, zina hatari. Ni chakula ambacho bora zaidi. Maziwa, leo hatuna maziwa, tuna mkojo wa paka. Wanatoka nayo maziwa bumbwini, hata akifika hapo bububu kashati ya debe mbili za maji, halafu anakuuzia eti vitamini vitapatikana wapi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kunywa maziwa haombi dua kupata chakula chingine. Maziwa yanatosha kwamba ni chakula bora. Leo kuna sijui lactogeni, sijui kuna jini mkiwete, mtoto akapewa lactogeni. Inshallah. Haya mambo muhimu, niachieni nimalize haya matatu. Moja ndio hilo nishamaliza. Naona muda nahimizwa jamani. Nimekwambieni kabisa mimi kilo yangu masaa mawili matatu. Niko strong kwa ajili ya Allah. Si mie Allah huyo. Mimi nitapata wapi uwezo? Nilipo hapa. Sasa ndo maana yake dawa mpaka kiyama. Na hiyo lazima hiyo baadaye itakuja kwa ajili ya Allah. Sasa la kwanza hilo, kula vyakula vizito.
La pili anasema tulikuwa tunafanya kazi nzito, na kazi nzito maana yake na ibada zile za suna, mtu ajishughulishe kiamu laili, kisimamo cha usiku, kusoma sana Qur'ani, kukaa katika mambo ya ibada sana. Kwa wewe barobaro itakusaidia zaidi. Hayo mambo kwa sote, lakini akiwa mtu hajaoa au hajaolewa inampunguza kidogo makali. La tatu anasema tulikuwa tunajishughulisha sana na saumu za suna hizi, wanafunga sana. Kwa hiyo ilikuwa yale makali yanapungua, lakini si sawa na kuwa na ndoa. Ujue kwamba ndoa ina faida kubwa sana. Yaani haya yote yanabebwa na mke tu ndani ya nyumba, haya yote yanabebwa na mume tu ndani ya nyumba. Alafu wewe udharau, hawa waliokuwa wameolewa na mie sawa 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 sawa, tena mie nina vitu kuliko wao. Kwani tumekuja shindana kwa makabati hapa? Wewe namna gani? Watu wanapata mathawabu. Mtu unamkuta mwenzio asubuhi anaamka anamchana ndevu mumewe, si mathawabu haya? Wale wanahesabu pesa benki kutwa nzima na pesa zao idadi hazifiki kwa thawabu ya mtu kumchana mumewe ndevu tu. Chezea mchezo ni. Oh, wewe bakia siolewi mie, sina shida ya kuolewa. Una shida ya kuolewa, una shida kwenda motoni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kufanya vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaomba ndani ya mitaa kuwe na salama, jeuri, kibri watu waache, majivuno, tuwe kitu kimoja, tuwapende wanyonge, matajiri tuwapende nao. Maana sisi tuna kawaida, pengine tunaweza kuwa matajiri wakatupenda, lakini sisi tukawa hatuwapendi. Kuna watu wa special, mtu akishakuwa na kitu yeye ndio ana vyake, sina muda naye, Yesu anajifanya na pesa na sisi tuna hivyo. Jamani, tunatakiwa sote tupendane, wao watupende sisi na sisi tupendane wote kwa ujumla, tuwe tunazungumziana, tunapendana, tunasaidiana. Haya yote yamo kwenye imani. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uongozi wa shule, kuanzia mwalimu mkuu na kuporomokea chini mpaka wale wanafunzi. Inshallah, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa hivyo na hao wote wenye sifa hizo za uongozi mpaka daraja ya chini kabisa wenye kuongozwa pamoja nami, basi shukurani zimwendee Allah Subhanahu wa Ta'ala, nanyi na washukuru wote kwa pamoja. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Fikra zenu zimekuwa nzuri sana na mmepeleka juhudi mbele. Sikufikiria kama sehemu kama hii tunaweza tukaitana tukaambizana habari kama hizi. Ni kujitolea walimu wakamhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hizi thawabu hazitofikia kwa walimu tu, basi mpaka kwenye wizara ya elimu na wizara zingine, wasije wakafikiria labda itakuwa ndo hapa tu. Sasa tunawaomba watu wahamasishane katika mashughuli ya kazi, tuwe tunaitwa kama hivi kuzungumziana, watu wasio wanakaa tu wanakaa tu wanakwenda na yao. Ufisadi utazidi, wizi serikalini utaendelea, maafa yataendelea, mabalaa yataendelea, watu kunyang'anywa na kudhulumiwa wataendelea, na kusingiziana mambo ambayo watu hawakuyafanya. Kisingizio nini? Eti kwa sababu watu hawakuwapenda ndani ya nafsi zao. Namuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuwe na mahaba ya kupendana na kusaidiana na kuoneana huruma, na Mwenyezi Mungu atupe malipo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu akbar. Dawa! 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 Asanteni.